Na maisha na ulimwengu usioonekana, ndio tunaita rohoni. Ulimwengu usioonekana kuna sehemu mbili tu. Kuna yule tunayesoma hapo mwanzo, palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa yeye kila kitu kiliumbwa, kila kitu kiliumbwa na yeye. Ndio maana yeye ni muumba wa vitu vyote tunavyoviona na usivyoviona. Na kuna upande mwingine, kuna mmoja aliyeumbwa, aliamua kwa tamaa zake, kwa mawazo yake, na ni tamaa. Alifikiri kwa tamaa ya kuwa Mungu, akafikiri anaweza akamfanya chochote yule neno aliyokuwa Mungu toka mwanzo. Ndio anaitwa Shetani. Shetani maana adui, mpinzani. Hakuwa adui toka mwanzo, ni kiumbe tu aliumbwa yule. Akashawishi viumbe wengine wanaitwa malaika, sababu mwenyewe ni malaika. Ndio maana jihadhari na nguvu ya ushawishi. Mpaka leo makanisani kuna watu wako kama walivyo kwa nguvu tu ya ushawishi na kugeuza moyo na wenzao. Yaani unakuwa kama huna nafsi, kama huna moyo vile, kama wewe mtu kopo. Ukikuta unaweza ukaishi ukawa namna fulani kwa ushawishi wa binadamu wenzio. Jiulize, kwani mie kopo? Leo wanaitwa mapepo hawa, ni malaika hawa, kwa sababu mwenzao mmoja malaika aliyokuwa na nguvu zaidi kwao, nafikiri alikuwa mmoja ya viongozi, sio kiongozi pekee, alikuwa shawishi. Na mara kunaposhawishiwa, yule anayekushawishi huelewi yaliyoko moyoni mwake. Tunasema ajenda, nia iliyo ndani huwa haiweki wazi kwako. Anakupa kitu ambacho wewe utaona afadhali uingie ujiunge naye basi, lakini kamwe hata kwambia lililoko moyoni mwake. Ndio maana unakuwa bwege baadaye, alafu baadaye unaona aibu yakija kuburunguka mambo, unaona aibu, sababu unadhibitisha wewe ni kopo. Alikuficha ajenda, akakupa sababu ambazo wewe kwa akili yako ukaona hizi niingie kwake, niwe pamoja naye. Lakini baadaye huwa mambo yanakuwa, tunasema kila usiku asubuhi inakuja, unakuwa kweupe pwa, ndipo aibu yako inapofika. Mambo ya mwenzio mwanamke mzima wa rohoni, tuna maana huyu mshawishi mwasi na yule neno aliyokuwa Mungu toka mwanzo, wote hawaonekani kwa macho yetu. Ndio tunasema ulimwengu wa rohoni, ulimwengu usioonekana kwa macho haya, huwezi kugusa kwa mikono, huwezi ukaonja kwa namna yoyote, kwa kutumia mwili huu ulivyoumbwa, huwezi ukawasiliana nao. Ndio maana tunaingia huko kwa imani. Nikikuweka kwenye matendo, nikikupa utegemee matendo yako huku kuliko halisi, nimeshakukata, utakuwa bwege fulani, ulimwengu wa roho umekatika. Ndipo shetani Lucifer atakavyokuchezea kama mbwa aliyooza. Ndio maana sitaki ukae kwenye matendo, kwanza hayaokoi. Pili, nataka uwe hodari katika ulimwengu wa rohoni. Nataka kuweka kwenye imani. Imani kuwa na uhakika na usivyoviona. Sitaki utegemee matendo vyako, matendo ya uchwala tu. Alafu nikikuacha kwenye matendo unajiua mwenyewe, kwa sababu leo umefanya vizuri unajipongeza, kesho umefanya vibaya unajilaumu. Hakuna anayefanyaga vizuri kila siku, hakuna anayefanyaga vibaya kila siku. Leo unajipongeza, kesho unajilaumu. Leo unamzomea mtu, kesho anakuzomea. Ndio maisha kwenye matendo. Hata wewe leo unajipongeza, kesho unajizomea. Leo unamzomea, kesho unazomewa wewe. Sasa sitaki ya mambo elimu ya matendo. Lakini zaidi kubwa sana, sitaki uwe kama mbwa aliyooza. Nataka kukuweka kwenye ulimwengu wa rohoni, upande wa yule neno. Uwe imara, uwe shujaa, uelewe alivyokifanya kuhusu yeye, na wewe unaishi naye vipi? Unaishi naye vipi?
Ndio maana sipendi kuweka kwenye matendo. Moja, kwanza kwenye matendo hakuna wokovu, tunawadanganya. Hata wewe mwenyewe, yaani hata wewe ungekuwa ndio bila Mungu wewe mwenyewe kwa matendo yako. Leo unajisifia, kesho unajiponda. Uongo. Leo namsifu Bwana, Bwana kushukuru kwa jinsi nilivyo. Kesho unasikia Bwana nisamehe, nihurumie Bwana, nitakase Bwana. Hey, mbona jana matendo Bwana yanakuwa kama jua fulani hivi. Kataa kutegemea matendo. Twende rohoni sasa. Twende rohoni. Tumepewa vitu hivi vitatu. Kabla ya kuvielezea, nataka kueleza kuhusu dunia. Dunia ni sayari, yako masayari mengi sana. Alafu katika kisayari nafikiri ndio kidogo cha mwisho, sio nini. Inaaminika kuna baadhi ya nyota ni kubwa kuliko dunia. Na kuna mapande kama ya mawe huko juu ya nchi. Wanasema baadhi yao yakigongana na dunia, sehemu ile atakapogongana nao hawajui kitatokea, lakini heri nuclear bomb ya Urusi kuliko siku hiyo ya mgongano. Ndio maana wataalamu wanafuatilia kila leo, wanachunguza kusudi yale madudu yanapokaribia dunia, sasa mengine yanapita sio kwa vipimo vyao ni hatari kwa ulimwengu, yanapishana kwa hatari, lakini unatafuta namna ya kuwa na mitambo na sayansi zao ya push kidogo, vitu kama hivyo. Sasa dunia ni sayari kubwa, na ukiangalia robo tatu ni maji, nchi kavu ni robo tu, ndio wanaita mabara, sijui Afrika, Ulaya, Amerika Kaskazini, Kusini, Australia, Asia, ile ni robo tu. Na unakumbuka, ili uelewe vizuri, neno la Mungu linasema dunia nzima ilikuwa imejaa maji na ilikuwa giza tu. Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya ule uso. Roho wa Mungu ndio huyu leo Roho Mtakatifu naye sema habari zake, alikuwa ametanda juu ya ule uso. Na neno alipokuwa anasema na iwe hivi, Roho wa Mungu ndio power, ndio nguvu, ndio uwezo wa kufanya iwe neno linavyosema. Iwe nuru, kiwe hivi pa. Ili dunia lililokuwa limejaa maji na giza liliumbwa lini? Halijulikani. Tunaita tu kwenye umilele. Rafiki, kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza ndio unaokueleza hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Full stop. Sasa usiwadanganye watu. Alipoanza kusema na iwe nuru na nini, hakuwa naumba. Iliumbwa hapo mwanzo, ila ilikuwa giza na imejaa maji na Roho wa Mungu ametanda juu yake. Iliumbwa lini? Nobody knows. Ndio maana mstari wa kwanza unakuanzia na hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Full stop, mstari unaishi hapo. Inaanza mstari mwingine. Utasikia dunia ukiangalia toka siku ile wanasema ni kama miaka 7,000. Walikuwa mnaporojo. Miaka 7,000 umekuwa uko wangu. Neema naona anasoma. Hebu soma. Naomba mic. Zei hata mwanzo ulikuwa lini hajui. Kuiandaa dunia ikaliwe na watu alichukua siku 5. Siku ya 6 ndio naumba binadamu. Siku ya 7 napumzika. Sasa hii dunia iliyoandaliwa, lisayari lililokuwepo toka hapo mwanzo, hatujui, lilikuwa giza, halina uhai, hakuna kiumbe kingeweza kuishi. Ilikuwa jumba la maji na Roho wa Mungu ametanda juu yake. Alipolitengeneza tengeneza vitu vyote tunavyoona pamoja na upepo, akatenga tenga. Ndio maana mpaka leo maji ni robo tatu ya dunia. Kwa taarifa yako, mabara yote haya ni robo tu ya dunia.
Mangine ujinga tutoaje? Mangine wengine mimi sijui nijifunza form gani. Wakati sisi sidhani kama shule ya msingi walikuwa wanafundisha hivi. Tulikuwa tunafunza sekondari. Sasa wengine hata wanashindwa kuelewa. Hata waliofika sekondari wengine. Oh, tabu. Hii dunia iliyotengenezwa tunakaa sasa. Ina hewa, ina nini, ina nini. Ndio tunasema ulimwengu unaoonekana. Wazungu wanasema physical world. Ule ambao wewe unaishi na kanyaga udongo, mimea inaota na nini na nini na nini. Walokole wanasema ulimwengu wa mwilini. Sasa wametafsiri ulimwengu wa mwilini ni zinaa. Mlokole mwenda wazimu. Ni ulimwengu wa mwilini ulitengenezwa siku ya sita. The physical world. Ule sasa ambao mwenye mwili anaweza akauona, akaugusa, akanusa, akaonja, akafanya nini? Physical world. Walokole sijui shijisha ule kosha sule na nini wakasema ulimwengu wa mwilini, afu akatafsiri vibaya. Sikia wewe mtu wa mwilini, ningekuwa rohoni ungeniona. Wanakufanya uchukie ulimwengu wa mwilini. Ukitaka utoke ulimwengu wa mwilini, mwili lazima ufukie kwenye mwili mwenzie udongo. Huu nao ni ulimwengu wa mwilini, kama ndio hivyo. Lazima linyama lako na mifupa tufukie kwa mwenzake. Ulimwengu wa rohoni ule tusioweza kuona kwa macho, lakini uko hapa. Ndio unaomiliki, ndio uliumba kila kitu. Huko huko kulitokea maasi, kuna adui, ndio yule mnamuita shetani na malaika zake. Ni timu hiyo hiyo, uasi ukatokea upande mmoja, yule aliyeongoza maasi akawa giza. Giza ni Lucifer na kundi lake. Ukijiunga huko tunasema na wewe ni sehemu ya giza. Nuru ni Kristo, ukikaa kwa Kristo wewe ni nuru. Sasa nitakupa mambo matatu yanayotoka kwenye ulimwengu usioonekana tuliopewa kwa ajili ya ushindi wako, afu ndawafanyia maombi. Haya mambo yametoka na yaita juu, yametoka kwenye ulimwengu usioonekana. Unaona kama mambo ya kawaida, toka leo fungua akili yako. Tumepewa jina. Jina hili linaitwa Yesu Kristo. Jina hili limetoka juu na mwenye jina litoka juu. Halikutoka duniani wala halikutoka chini ya nchi Lucifer na malaika zake waliko. Ndio maana likaitwa jina lipitalo majina yote. Jina lipitalo majina yote ya majina yote yaliyoko juu ya uso wa nchi, iwe ni wanadamu, iwe ni madhabahu zao, iwe makuhani wao, ziwe ibada zao, yawe magonjwa yaliyoko juu ya uso wa nchi, ziwe nuksi na mikosi, kila kitu kilicho juu ya uso wa nchi na kilicho chini ya uso wa nchi, kwa taarifa yako, kina jina. Majini wana majina, malaika wote wana majina, walioasi na wasioasi. Jina ndio linamwakilisha mtu. Jina ni mamlaka. Madudu yote yaliyoko ndani yako yana majina, na hivi yananisikia. Fungua akili yako wewe. Vinavyofanya kazi ni majina. Ndio maana toka zamani Kristo na mitume wake Watu mitume wa Kristo walikuwa wanapenda kujua jina. Wewe jina lako nani? Ndio maana mwenzie anayepambana na kisichoonekana anachokijua jina lake ana uwezekano mkubwa wa kushinda kuliko wewe usiyojua jina. Ni majina yanayokuseta. Haya majina aidha yanatoka chini ya nchi, Lucifer na malaika zake waliko, au juu ya uso wa nchi, wanadamu wenye mwili waliko. Hawa wamegawanyika sehemu mbili, niko mimi na wewe, kama na kweli wewe kwako ni kama uko kama mimi, wale ambao walio upande wa nuru, na yuko yule na yule walio upande wa giza. Hawa wanapigana, hawa ni maadui, hata kama wanalala kitanda kimoja, hata kama ni mume na mke, hata kama ni baba na mtoto wake, mama na mtoto wake, alimradi mmoja yuko giza, mmoja yuko nuru. Hawa wanapigana. Alipoimaliza ile kazi aliyotumwa, yule aliyozaliwa na Bikira Maria ni yule yule neno akafanyika mwili. Mnasoma naye neno akafanyika mwili, au tusome kidogo, sio tukaonekana. Hebu soma Injili ya Yohana 1 mpaka 14 hivi. Sura.
Kufanyika chochote kilichofanyika.
Aha.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Aha. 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 Endelea mama.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Aha. Aha.
Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Aha. Aha.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Aha.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Aha.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Aha. Aha.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Aha.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Binti akafanya jambo jingine, alifanya mambo yote ya kuwafanya wanadamu waseme waendelee kutokumwamini. Basi bwana akawa hana pa kulala, hana pa kula. Marafiki zake wawili wawili watatu, kina Maria hapa na nani, wanamsaidia pakula, anausaidia ulimwengu usimwamini. Wakamkamata, wakamuua, wakamzika. Anausaidia ulimwengu usimwamini. Kumbe katika yale yote aliyokuwa anafanya ndio utaratibu wa Mungu. Alikuja kama mnyonge, katika unyonge ndipo uzima na ukombozi wa wanadamu uliko. Lakini atakaporudi anasema hatarudi vile, dunia itapasuka vipande yenyewe. Alipomaliza ile kazi, yule mnayemwita Mungu Baba akasema, sasa nimekupa jina lipitalo majina yote, na kwa jina lako kila jina sasa, majina ya Lucifer yote na malaika zake, Na majina yote yaliyoko huko chini ya nchi na majina yote yaliyo juu ya uso wa nchi yapige goti. Sio yatapiga goti, yatapiga goti. Alitabiri Isaya kama Kristo, kabla Kristo hajafa. Kristo kisha fika viungo, acha kukaa kwenye unabii. Majina yote yapige goti na kukiri kwamba yeye ni Bwana. Maana nyingine sasa nimekupa jina, kazi na ianze duniani, kuyanyenyekeza, kuyachana majina yanawatesa watu. Ni jina linaloangamiza majina yanayokutesa. Hata ufahamu wako ubadilike. Mlokole jina la Yesu hajui hata maana yake. Jina la Yesu, jina. Basi kama ndio kuonyesha ukiroho hivi. Hili jina ni mamlaka ya kuangamiza majina. Mimi kama natembea gizani, wewe una ufahamu sahihi. Kumbuka nina jina na giza nalo litumia lina jina, na kazi ambazo giza linafanya, kazi zote zina majina. Usiposhughulika na jina langu na jina la giza nalo litumia na majina yote ya zile kazi zinazotengenezwa na yule giza, wewe unaomba kidini kipumbavu. Angamiza majina basi. Ndio maana mimi naambiaga, si umeataka mwenyewe. Wewe kama Mariam unacheza na giza. Hilo giza unamtupia tupia huyu. Kumbuka lile giza lina jina. Yule asionekana unayemtupia na jina, na wewe una jina. Na kila kinachofanywa kwa huyu kina majina, na wachakaza wote. Baba anataja majina, huna adabu. Jiwe, acha kazi basi ya kufanya kazi na giza, sababu ukicheza na giza naanza na jina lako. Leo mnaelewa. Wanatutaja majina. Unataka mataji majina ya mjomba wako namjua mimi.